Kwa kweli ni siku ya furaha sana kwetu sisi. Tunaanza huu mwaka kwa ninyi waandishi kuchukua maneno yetu kuwapelekea wananchi. Kwanza kabla ya yote tunamshukuru Rais. Kazi aliyoifanya ni kazi nzuri sana, anastahili pongezi. Kwa kweli anastahili kupongezwa, na kwa kweli ni dalili za ushujaa, pamoja na kwamba mmetuambia kule kuna mahafidhina upande ule nao wahafidhina, lakini wameshindwa. Rais amejitolea na amekuja ametuletea habari njema, amefungua mikutano ya hadhara. Mikutano ya hadhara, jambo ambalo limekuwa kama donda dugu kwetu. Tumekaa zaidi ya miaka mitano, miaka saba. Kwa hiyo rais amefanya kazi njema sana kutufungulia, ingawaje sio kwamba ameanzisha yeye. Ni haki yetu ya wananchi sisi kupata mikutano ya hadhara bila matatizo, lakini yule bwana aliifunga kiharamia, aliifunga kiharamia na rais alitufungulia mikutano. Tumefurahi sana. Sasa tunakwenda kwa wananchi. Vyama vingine vimeshaanza mikutano hiyo, na chama cha umma cha ukombozi wa umma, chama hiki kilikuwa hakijaanza, sasa ndio kinataka kuanza. Kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani tutafanya, katikati ya Ramadhani tutakwenda nayo. Tutakwenda kuongea na wananchi, kuwaeleza nini tulichonacho na wananchi wategemee nini. Hasa wananchi wanategemea kupata ubwabwa na kupata maharagi na vitu kama hivi, ambavyo ndio sera ya Chama cha Ukombozi wa Umma, kuwaletea watoto chakula mashuleni, watapata chakula ubwabwa, watapata maharagi, watapata na nyama. Shule zote tunataka watoto wote wapate chakula ili wasome vizuri, wasilete masifuri nyumbani. Ni si watoto wanawaletea ni sifuri, wakaenda shule hakuna kitu wanachoelewa. Ikifika saa 4 tu wanaanza kuwa wavivu wavivu, hawaelewi, wanaondoka zao. Kwa hiyo sasa chama hiki kinataka kuwapatia chakula watoto, na halafu sio wao tu, na watu wengine ambao wanastahili huruma ni watu wanaokwenda hospitali wakalazwa, watu watakao lazwa hospitalini wapate chakula pia wakiwa ndani ya hospitali. Kwa tutalieleza vizuri zaidi hilo swala wakati tuko kwa wananchi huko mitaani, na ninyi wachukulieni tu kama introduction mwapatie wananchi. Sisi tunajiandaa na tutakuja kweli hizo tarehe tulizozisema. Sasa basi tunazungumzia habari ya katiba mpya. Katiba mpya, yani mikutano ya hadhara imeshafunguliwa, tutakuja tuzungumzie habari ya katiba mpya. Katiba mpya rais kishaisema kwamba ipo, na sisi tutakuja kuielezea vizuri zaidi kwa wananchi, kwa sababu nyinyi wote mnahitaji katiba mpya. Sio kama katiba mpya anahitaji mimi tu mtu wa Chaumma niwe nayo, hapana. Ni watu wote wananchi wapate katiba mpya ambayo itawafanya wao wawe huru, waandike habari zao kwa uhuru, na sisi tupate haki zetu bila shida. Katiba mpya ambayo wananchi ndio watakaoamua yule mtu anampigia kura, hakikisha kura yake imehesabiwa. Sio hiyo kura inahesabiwa na mkurugenzi wa maendeleo wa wilaya. Watu wanaokaa kule kwenye ile masanduku ni watu wa CCM, wanaingia kule na kura zao. Hapana, sisi hatutaki namna, tunataka haki sawa. Kama watashinda hawa washinde, kama watashinda hawa wao wameshinda. Hilo ndio tutakalokuja nalo la katiba mpya. Kwa hiyo tunataka katiba mpya. Tuna miaka hii miwili imefika ya Rais Samia, yaani kama tu tuko kwenye miaka miwili sasa anafika kutuongoza sisi katika nchi hii. Wananchi kwa ujumla wote tumeona mabadiliko. Ninyi wananchi sasa hivi, ninyi waandishi mmeona mabadiliko. Kuna mabadiliko kidogo, yapo kidogo, sio kwamba yeye atamaliza yote siku moja, lakini ameshaonyesha nia ya kwamba atafanya mabadiliko. Kama juzi tu tumemwona kwenye mkutano wa Chadema, si ndio? Jambo ambalo nyinyi wote tunakubaliana kwamba halijawahi kufanywa na kiongozi yoyote tangu tumepata uhuru. Okay, nyinyi katika uhuru mlikuwa hampo, sio? Lakini mimi nilikuweko.
Nilikuwepo na hilo jambo lilikuwa halijafanyika. Kiongozi wa CCM kuja akasimama katika jukwaa la chama cha upinzani akazungumza na yeye akajihisi yuko huru, ilikuwa halijafanyika kabisa. Lakini Rais Samia amelitenda na limeleta heshima katika nchi yetu na kwa chama cha vyama vyote vya upinzani. Na yeye mwenyewe amejipatia heshima kwa sababu inaonekana kama shujaa fulani hivi anafanya ushujaa. Kwa hiyo wananchi tunasema kwamba hii miaka miwili ya Rais Samia tunaona kuna some changes katika utendaji katika serikali yake, pamoja na kwamba hajabadilisha mwelekeo wa Chama cha Mapinduzi. Na unajua mwelekeo wa Chama cha Mapinduzi? Mwelekeo wa Chama cha Mapinduzi ni kwamba wanachagua watu wao watupu. Watu wao watupu ndio wanawachagua. Kama ni majumba wa kupata majumba tumeyapata serikali, wanawagawia watu wa Chama cha Mapinduzi watupu. Hakuna mtu mwingine atakayepata. Na nchi hii tunapiga kura sisi sote, tunapiga kura. Tunamchagua rais. Rais wa watu gani sasa? Ni rais wa watu wote. Rais wa watu wote. Na kwenye katiba mle hakuna mahali aliambiwa kwamba hivi vitu vyote utawagawia watu wa CCM. Lakini watu wa CCM wamekuwa wakigawana hayo mali zetu zote. Ninyi wengine hapa ni wageni katika nchi hii, si ndio? Yaani mmezaliwa juzi juzi tu 70, 80, 90 ndio mmekuja katika nchi. Lakini nchi hii pengine mmeshangaa hapo barabarani, barabara ile ya Morogoro kuna majumba yale yanaitwa nini ile? Yaani ya kiwanda cha nguo cha Urafiki. Si mnaona yale? Yale yamebaki vile vile, sio kwamba yale majumba yaliundwa kwa sababu hiyo ya kuweka watu wa mabasi wafanye stendi. Ile sio stendi, lakini ni majumba na vikiwanda kiko pale, hayana kazi yoyote. CCM walikishaua, wamekula wao, wamemaliza wao. Ukienda Chang'ombe huko utakuta kuna magodown ya RTC, si ndio? Mjini hapa kwenye ile roundabout hii sehemu ilikuwa na ile Mwatex, tunauza vitenge pale na kila kitu. Hakuna kitu, hakuna kitu chochote. Na watu wote wale waliofanya hayo ni watu wa CCM. Watu wa CCM peke yao. Na wameachwa tu. Hakuna kitu walichofanya. Na hawa watu ni waharibifu tangu asili yetu. Wamefanya mambo ya kuharibu. Unaona treni sasa hivi inaenda ina matobo, hamna treni. Si ndio? Tumekaa hivyo. Nyinyi sasa mmeshazoea, mnaona ni kawaida tu. Hivi vitu havina, hivi vile vitu vipo katika nchi zingine, vipo. Sasa ukienda Europe, ukienda Uingereza utakuta kuna ile British Rail, na reli ile ya zamani inaitwa British Rail ipo na inafanya kazi na reli zingine zinajengwa. Lakini nyinyi hapa reli zinavunjwa, mnajengewa nyingine. Sasa haya mambo kwanza ni mambo yanachosha. Kwa nini unavunja? Hata wazee wetu wale nyumba za zamani hawazivunji, sio? Unapata sehemu nyingine unajenga nyumba yako mpya uliogundua wewe umepata hela zingine. Lakini sisi tumekuwa ni kuvuruga. Kuvuruga tu. Barabara hii hapa. Kama yeye alitaka barabara ya Morogoro, angetengeneza barabara nyingine ya kwenda Morogoro kuliko kusema mimi hata kama unajenga daraja, jenga je barabara nyingine, barabara ni ile ile. Sio? Hakuna barabara mpya hapa. Barabara ni zile zile za zamani. Na wao kazi yao ni kufanya ana extend, kupanua huku na huku. Haisaidii. Sisi tunataka nchi iendelee. Panua barabara, jenga nyingine, barabara ya kwenda Arusha iwe nyingine. Mtu awe na uamuzi kwamba kuna alternative road ya kupita katika nchi hii. Lakini sisi tumekaa tunawaona CCM ni CCM tu. Kuna mtu mwingine alishachukua madaraka ya nchi? Wao tu ndio wanapeana kwa sababu ya system yao ya katiba, ndio maana tunataka kuishughulikia hiyo katiba. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba Chama cha Ukombozi wa Umma hakina haja ya mambo yale. Chama cha Ukombozi wa Umma mipango yake ni mipya, mipya kabisa. Tunaanza na mambo mapya na wavuvi watakuwa wapya hapa. Wali uvuvi ni mmekuta hakuna hiyo nini inaitwa kigodoko. Kigodeko ile tu nini ya Tanzania ile ya samaki. Walionyang'anya watu vyombo wakasema wataanzisha wao, wakaweka mameneja wakubwa wakubwa tu, Huyu ndo manager, huyu ndo nani na huyu ndo kapteni wa boti. Maboti yote yamekufa na samaki hakuna. Na ilikuwa asubuhi tu utakuta pale feri wanagawiana samaki. Hawa watu wa CCM, sio watu wengine, watu wa CCM. Sasa tunasema CCM wametuchosha mambo yao, na wao wote hawafanyi lolote wanachoweza kufanywa na serikali. Serikali na kama hivi juzi tunatuambia wamekula hela huko, si ndio? Amesema nani? Rais amesema, kasema wameficha hela China. Kuna mtu umemsikia amekamata? Hakuna mtu hata mmoja anayeshikwa wala mtu. Kwa nini inakuwa hivi? Na hili ni mali ya wananchi wote, ile ni mali yetu. Wewe umelipa VAT, umelipa nani kodi ya nani ya VAT, umelipa, nimepanda babasi, umelipa. Unataka utaki, wanachukua ile kodi. Sasa hizi kodi zote zote za wananchi zinakwenda wapi? Kuja tu kutuambia ndo shauri lenyewe kwamba jamani hawa wanatuibia, wamekula hela. Sasa mtu akiiba hela si anashtakiwa? Wangewapeleka mahakamani wakachukua task. Na yeye Rais Samia angefanya mpango zile hela zilizokwenda huko China zirudi nchini ili sisi tupate nafuu ya maisha yetu. Ni pesa nyingi, sio? Lakini zimeenda China, wote tumesikia. Nimesikia mimi tu, wote tumesikia, lakini hatuna tunachosema. Kwa nini? Zile ni hela za wananchi, zirudishwe na wale watu wachukulie hatua, waanzie wao DPP, ofisi ya DPP, na kila mtu amchukulie hatua zinazostahili, sio kutuambia tu. Unatuambia nini? Sisi tunafikiri unatuambia umeshawakamata wale watu, wamechukuliwa hatua. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba matendo ya CCM yamechosha. Matendo ya CCM yanachosha sisi wananchi. Tunataka watende matendo ya haki. Unakuta rais yule, rais wa Zanzibar nani, Hussein Mwinyi? Hussein Mwinyi yule, simesikia? Hamkumsikia na kutuambia kwamba hao waliiba tangu mwaka 60, tangu wakati wa Salimini Amuri, si ndio? Tangu wakati yuko Rais Salimini Amuri wameiba, wanaiba hela. Ni leo ni miaka mingapi?
20.
Miaka 20 na hela zote wanakula. Na yani alipoleta timu mpya akaiweka pale, mwezi ule wa kwanza tu wameletea pesa chungu mzima, japo kwa kufuata sheria, lakini wameleta hela serikalini. Kwa hiyo haya mambo ya namna hii si mambo mazuri. Nyinyi mnakonda hivyo kwa sababu hela zenu zinaliwa na hela nyinyi mnachangia. Si mnachangia? Au nafikiri nimechanga mimi tu ninayesema? Hela nyinyi wote tumechangia. Au kutoa vati wewe? Vati wanakata kabisa katika nani
Katika kila kitu.
katika pesa. Wanakata zile hela, si hela za wananchi zile. Sasa hizo hela wakikata zinakwenda wapi? Hazina. Si ndio? Hazina, yule waziri wa fedha anasaini, zinatoka, wanachukua CCM wanatumia. Kwa hiyo mambo yale ni mambo yasiyostahili kuwa nayo katika nchi. Nchi kama hii ina miaka 63 tangu wakati ule mpaka leo haiwezekani. Kila siku tu rais anatoka anatuambia hawa wameiba bana, hapa wamekula na hela. Kisha akikaa siku mbili anamteua, anampa nafasi nyingine anakaa. Akitoka pale anamweka nafasi nyingine. Kwa nini na kwa hivyo hawa watu hawafungwi kwa nini? Na hizi hela sio za serikali tu, ni hela za wananchi wote. Kwa hiyo sisi tumechoka na mambo ya namna hii. Tunaona kama hata serikali ya CCM yenyewe haifai kwa sababu ya vitendo vyao visivyokuwa na maana. Vitendo vya ovyo ovyo tu unafurahisha watu kwa nini? Unaondoa wewe, anakuja mwingine anainua, anamweka pale, anamweka. Kwa nini mnatutumia hela zetu hivi? Si hela zetu sisi zile, hela za wananchi. Mnanunua magari makubwa makubwa, ma Land Cruiser wanapanda. Zile gari ni shilingi ngapi? Milioni 500. Si ndio? Milioni 500 mtu anapanda lile gari, analitumia yeye. Mafuta tunamwekea sisi, tunaweka. Halipi mafuta ule, atoi hela yule. Mafuta anapata. Nyumba anayokaa ya serikali, amekodishwa na serikali au amepewa nyumba ya serikali, si ndio? Bure hivyo, maisha yao ni bure ya kustarehe tu. Hasa ya mambo ya namna hii sisi hatufai. Pamoja na utawala wao na mlolongo mrefu mpaka huko chini. Shauri yao, lakini wanatumia hela zetu bila faida yoyote, wanatumia bila faida. Kazi yao kutuambia oh, Anakuja rais atafungua barabara hii. Unafungua barabara kwa nini nini? Barabara lazima serikali yote itajenga. Au serikali mnafikiri ni ya CCM tu? Lazima barabara zijengwe na lazima hospitali zijengwe, shule zijengwe. Wewe ulikuta shule chache hapa. Ile mifano waliweka wale wazungu wakatuwekea mifano. Kwa hiyo wao unajua kama watoto wanazidi kuzaliwa ndani ya nchi, sasa kwa nini usijenge shule? Shule ni lazima, na sio unajenga kwa hela zako, ni hela za wananchi. Hela za nani? Si hela zetu sisi. Kwa hiyo wao, nyinyi, sio kazi yetu sisi na nyinyi kuwapigia kura tu kuweka madarakani. Ndio kazi yetu hiyo. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata maisha bora kutokana na rasilimali za nchi yetu. Nchi ina kila kitu hii. Hii nchi ina kila kitu, bahari, ina maziwa, kila mimi na yani nakwambia wazungu wanatoka nchini kwao huko Italy wanakuja kuvua hapa. Walikuwa wanavua hapa samaki. Wakawaambia ondokeni, wakaondoka. Wakaacha na maboti, ndio wakachukua watu wa DDC hao. Wakasema wao wataendesha yale maboti. Yako wapi? Mmeyakuta nyinyi? Ni hamjayakuta. Wametumia wao. Watu wa CCM na yamekwisha. Na kisha hawawezi chochote. Hawawezi hawa kuunda hata boti. Tumegundua hapa juzi ile boti ya feri wanasema wanaipeleka Kenya milioni kadha, karibu hela zile zile za kununulia boti jipi. Haya mambo yote ya nini haya? Kwa hiyo sisi tunaomba watu wa CCM wao wakae tayari kutupisha, kwa sababu wameshachoka katika kuendesha nchi. Ni watu ambao maisha yao ni ufisadi tu, wanakula pesa zetu bila faida yoyote. Kwa hiyo wananchi wachukue hizo habari wapelekee.